Bwana Kifutu. Kifutu wewe. Vipi baba, mbona hapa?
Bwana.
Eh, ndio mimi. Vipi ndugu yangu?
Bwana, hivi unajua siamini.
Ah. Uamini vipi maisha yale yale ndugu yangu?
Tunaunga unga. Hii mimi ndio kazi yangu. Hii ndio ofisi ambayo naitegemea na inanikalisha hapa. Hebu niambie kwanza ndugu yangu, wewe unafanya kazi gani?
Sikia mwanangu. Mimi nataka nikusaidie uwe kama mimi, unaonaje?
Sikiliza kwa kitu kimoja. Yaani kwenye masuala ya kunisaidia, hakuna mtu ambaye asipenda kusaidiwa. Sawa? Na hii kazi naifanya hii ya kuuza hivi nguo. Yaani sio kwamba ni kazi ambayo ndio naipenda, sababu hii kazi ni ngumu baba. Yaani nimezunguka na jua hili na nipiga kuliko sijauza hata nguo moja. Kwa hiyo siku zingine unauza usiuze, kama leo hivi hali mbaya sasa hivi narudi nyumbani.
Mimi ndugu yangu, kuna chama fulani nipo. Nataka nikusaidie na wewe uwe kwenye hicho chama, maana nafasi bado ipo nyingi sana.
Hapo tayari nishajua masuala ya chama. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, masuala ya chama hayo ni masuala ya kichawi, na mimi masuala ya ushirikina ni vitu viwili tofauti ndugu yangu. Kama ni wewe ni pesa ambazo unazozipata kwa sababu ya hivyo vyama. Mzee, oya. Mimi masuala ya vyama siyataki kwa sababu hayo ni masuala ya kishirikina. Mimi masuala ya kishirikina katika maisha yangu ni vitu ambavyo sivifagilia hata siku hii siku moja. Mimi wala masuala ya kishirikina mimi siyawezi.
Nimechoka, yani nimechoka. Nashinda hapa nyumbani. Hatujui tunakula nini. Sometimes tunapata tu free, yani hatuli chochote. Nimechoka. Wewe nyanyuka. Mwanao huyo hapo, mimi ndo hivi naondoka. Ningoje nini wewe vipi?
Dada saizi.
Wema.
Karibu.
Mimi nilikuwa naomba kazi.
Kazi? Kwenye mgahawa unaomba kazi? Ah, kwenye mgahawa mtoto wa kiume utafanya kazi gani?
Mi kazi yoyote nafanya. Naweza kuosha vyombo, naweza kufagia. Kazi yoyote naweza kufanya.
Kiukweli kaka, yaani kiukweli ni kwamba yaani hapa kazi hamna. Si yenyewe kama unavyotuona, vyakula vinabaki. Wateja wenyewe hawaonekani. Kiukweli kaka, kazi.
Na wewe pia ukipenda, ukitaka nikusaidie na kuingiza kwenye iko chama ndugu yangu, nafasi bado ipo. Au unaonaje?
Nimemuona ndio. Haifaa kupendeza pendeza.
Mtoto mdogo.
Sasa tutamkomesha.
Amefanikiwa.
Ndio nimeona mkuu. Kanaitwa Kajanja. Tunakomesha.
Hawezi kushinda. Mtoto mdogo.
Mr. Kifutu, unayaonaje maisha ya sasa?
Kiukweli maisha yangu ya sasa hivi na zamani tofauti. Yaani kiufupi nina maisha mazuri kuanzia sasa. Nina maisha mazuri.
Huo ni mwanzo tu. Utaendelea kumiliki mali zaidi ya hapo. Kikubwa kuzingatia unachoelekezwa. Umenielewa?
Sawa sawa.
Mkuu Kayatimba. Naona hapa sasa jua alichomi.
Kidogo limepoa poa kidogo.
Ina stimu. Raha kweli kweli. Na mvua jamani.
Mnavuta bangi kilingani? Ah! Yule kijana hawezekani. Yule ana kinga kubwa sana, nusu ya kufa. Hey, tuachane naye, tutafute mtu mwingine. Kuna kiranga ila nilikwambia. Yule ana kinga kubwa sana, nusu ya kufa. Hey, tuachane naye, tutafute mtu mwingine. Hey, ukikwapa Kikwapa Wekwapa Hey.
Inanuka. Inanuka. Inanuka.
Yaani mpenzi wangu, nakupigia simu hata unipokelei. Dakika za mwisho umeniambia kuniblock kabisa, sijui kwa nini. Bwana, mimi langu la kukusimamisha hapa, nilikuwa nataka nikwambie tu, yaani turudiane tu kama zamani. Unajua ni nimekumisi, yaani toka hivyo, yani mpenzi wangu. Baby. Baby, uko sawa? Baby. Baby, uko sawa? Yaani ni mwanangu aiku. Vipi tena?
Naomba uende.
N'olwekyo twongerako nga tugamba nti.
Buka
Wa mgongo.
Mwanangu anaumwa sana na nilimpeleka hospitali lakini hakuonekana na ugonjwa wowote.
Una muda gani hujatoa sadaka?
Lakini wakati naingia sikuambiwa sadaka aina yoyote. Yaani mwanangu mimi wa kumzaa nimtoe sadaka.
Sasa basi tunakupa siku 3 tu, hiyo sadaka hiyo imeweza kukamilika. La sivyo wewe pamoja na mali zako zote mtaweza kuteketea. Katubuka.
Mgongo.
Katubuka.
Mgongo.
Katubuka.
Mgongo. Hata sobo siku nyingine. Hapa inatakiwa sadaka ya mizimu.
Sasa basi tunakupa siku 3 tu, hiyo sadaka hiyo imeweza kukamilika. La sivyo wewe pamoja na mali zako zote mtaweza kuteketea.
Mwambie oh, nina imani utapona.
Baba, muona nimekuchora.
Unajua kuchora mwanangu? Umechora vizuri sana. Sasa hapa tokea hapa ongeza ongezea kidogo miguu. Hii miguu ni fupi.
Baba, mbona unalia? Naona toa machozi.
Hamna. Sikia. Nenda kaendelea kuchora sawa?
Sina imani kupona.
Mnaona matatizo mnayoyapata. Ni kwa sababu mwenzenu ameanza kukiuka masharti ya chama. Amegoma kutoa sadaka. Sasa basi, kwa usalama wa maisha yenu, mnatakiwa mwende mkailete hiyo sadaka kwa ulazima.
Sina imani kupona, sina imani kupona.
King Genius.
Music. Habari za siku nyingi.
Ukajaje?
Nimeelekezwa nina shida na mwanangu, naomba niitie. Ama ameenda shule. Na shida na mwanangu, nimemisi nikae naye. Yupo wapi? Niitie. Nini? Niitie mwanangu niondoke naye.
Mwanao amefariki.
Nini? Nina shida na mwanangu hapa. Huyo alifariki ni mwanao, sio mwanangu. Sawa? Baba yule, nina shida na mwanangu, niondoke naye. Nikakae naye, nimemisi.
Huo ndio ukweli.
Utajua mwenyewe ni mwanao, sio mwanangu. Mimi nina shida na mwanangu hapa aje. Ni hapa aje niondoke naye. Eti kafariki. Kimasiara.
Hebu njoo basi, njoo tukae tuongee.
Sina muda wa kukaa. Nina shida na mwanangu. Sawa? Yaani nimemiss. Miezi mingapi nimeondoka hapa umekaa na yeye? Haujaenda leba wewe. Naomba niletee mwanangu hapa.